Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Karibu kwenye turufu zingine za michezo ama taarifa zetu zote mbalimbali tulizojaliwa kupitia Dream Online TV. Mimi ni Kevin Novati, kama kawaida tunakutana hapa kufahamishana za kimichezo, taarifa mbalimbali zikiwemo zenye ujazo, lakini pia hakikisha una subscribe ili kuwa sehemu ya familia ya Dream inayopokea taarifa na kupata taarifa kote ulimwenguni bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Simba imewatimua nyota takriban 13 wakiwemo Zana Coulibaly, Emmanuel Arnold Okwi na wengine mbalimbali. Simba imesajili wachezaji 26 ambao imebakiza nafasi moja ya kuongeza mchezaji kwa mujibu wa Clatous Magori ambayo itajazwa kabla dirisha la usajili kufungwa. Simba imetangaza kuacha wachezaji wake 13 ikiwemo mfungaji bora wa Uganda katika fainali za AFCON Emmanuel Arnold Okwi. Ofisa mtendaji mkuu wa Simba Clatous Magori amesema kati ya wachezaji hao 6 wametolewa kwa mkopo na 7 wamemaliza mikataba yao kabisa. Lakini pia wamemaliza mikataba ya klabu haijahitaji kuendelea nao isipokuwa Asante Kwasi ambaye mkataba wake unamalizika Novemba. Kwasi amepata timu na klabu imeamua kuachana naye baada ya makubaliano ya pande zote mbili ili akaendelea na maisha mengine ya kisoka. Aliwataja wachezaji wengine walioachwa rasmi kwa ni Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima, Emmanuel Arnold Okwi, Nicolas Jean, Zana Coulibaly, Nicolas Jean pia ametajwa, James Kotei na Salim Mbonde. Lakini pia Mbonde hatukutaka kumwacha, lakini mwalimu amependekeza kutokana na ushindani wa Simba ni bora aende kwenye timu nyingine ili akapate nafasi ya kucheza na kuendeleza kiwango chake. Hayo amesema Clatous Magori wakati akizungumza na waandishi wa habari, huku akitoa taarifa kuhusiana na baadhi ya wachezaji. Lakini pia watu wakahoji kuhusiana na Emmanuel Arnold Okwi kwa nini akaachwa, lakini akasema kwamba mbadala wake ndiye anayesubiriwa kama chaguo la mwisho ambaye atasajiliwa kabla msimu haujamalizika. Anazungumzia katika dirisha kubwa la usajili ambalo bado halijafungwa, na kabla halijafungwa atatajwa yule mmoja wa mwisho ambaye atakuja kuziba nafasi ya Emmanuel Arnold Okwi. Wachezaji waliowatoa kwa mkopo ni Mohamed Ibrahim almaarufu kama Mo, Marcel Kaheza, Mohamed Rashid, lakini pia Adam Salamba, Paul Bukaba na Abdullah Athman wa timu ya vijana under 20 ambako tayari na wenyewe pia ameenda kupata uzoefu kunako klabu iliyotolewa kwa mkopo, huku akisema kwamba huenda muda wowote tu endapo wakikaa vizuri, kwa sababu tayari wanafuatiliwa, huenda wakarejeshwa kikosini haraka kwa ajili ya usaidizi kunako michezo mingine mbalimbali ambayo timu ya Simba itakuwa ikishiriki. Kwa hiyo Simba tayari imeweza kutuma majina 26 kunako klabu bingwa barani Afrika kule CAF, ambako majina hayo yalihitajika kabla hata ya kumaliza kwa usajili wa ligi huku ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo mchezaji endapo atasajiliwa sasa, huenda akawa ni sehemu ya kikosi cha ligi kuu Tanzania bara, hatocheza michuano ya kimataifa kwa maana hiyo kwa wakati huu labda paka akitinga katika hatua nyingine na kuruhusiwa labda kuongeza wachezaji, ndipo atakapopata nafasi ya kuweza kufanya hivyo, kama ilivyokuwa kwa Zana Coulibaly. Hakushiriki baadhi ya michezo, lakini Simba ilivyotinga katika hatua za mbele zaidi akapata nafasi mahusus na madhubuti kwa ajili ya kuweza kushiriki na katika michuano hiyo ya kimataifa ya klabu bingwa barani Afrika. Ikumbuke kuwa Simba imeachana na wachezaji hao 13, saba kati yao wakiwa wameachana nao kabisa, lakini pia wengine wakiwa wamewatoa kwa mkopo kwa ajili ya kwenda kuongeza kiwango na kutengeneza. Zana Coulibaly nje pamoja na Emmanuel Arnold Okwi, Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima, Nicolas Jean pamoja na wenzake. Anazungumzia James Kotei, alikuwa kiungo stoper Iron Man ambaye amerejea, ambaye ameelekea kule Afrika ya Kusini katika klabu ya Kaizer Chiefs ambayo imeweza kunasa saini yake mapema kabisa. Ndiyo miongoni mwa wachezaji waliosainiwa mapema wa Simba baada ya kuachwa, na mwingine aliyesainiwa akirejea nyumbani kwao Rwanda ni Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima, mzee wa Kisenyi, huyu mtoto wa Kisenyi ambaye kwa ana uwezo mzuri zaidi wa kucheza mpira hasa ukiwa mguuni, naye pia ameweza kuondolewa katika kikosi cha Simba Sports Club, ikiwa ni sehemu mojawapo pia ya maandalizi ya wachezaji 26 ambao wataonyesha uwezo mkubwa zaidi kunako msimu ujao 2019 2020. Mimi naitwa Kevin Nova, ni Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Ni kualike kwenye jukwaa la Dream Online TV uweze kusubscribe channel yetu. Baada ya hapo hakikisha unabonyeza alama ya kengele, usibaki mwenyewe, mkaribisha na mwenzako, mwelekeze namna ya kusubscribe. Baada ya hapo akisha subscribe, basi inakuwa ni sehemu kubwa ya familia ya Dream Online TV inapokea taarifa na kupata taarifa kote ulimwenguni bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Nikutakia wakati mwema wa utazamaji wa taarifa zetu zote mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Assalamu alaikum kwako wewe ambao unaendelea kufuatilia taarifa zetu zote mbalimbali. Wakati mwema na tukutane wakati mwingine tena katika utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania.